Kwa hiyo baba, wakati unasema kwamba eti una pesa nyingi, sijui unamiliki ng'ombe, sijui ni maarufu, sijui unajulikana wapi, kwamba wewe eti ni mtu mmoja ambaye superstar mkubwa, ulisema kwanza una pesa nyingi, sijui kisima cha nini. Nikumbushe vile baba, ni ya kweli uliyosema?
Hii, yani sio tu pesa, ni kisima cha mapesa. Yani tena kisichokauka. Sio nielewa. Yani usinge tu tia mguu wako humu. Nakwambia yani ndio bahati yako ingekuwa ndio umeisha kuicha. Yani ungesahau kabisa kuja kufanikiwa, kubadilishiwa maisha. Yani kitendo cha wewe kuweka tu miguu yako humu, mguu wako wa bia kuingia kwenye hili gari, ukanibariki. Hii basi tegemea tu kubadilika maisha. Yani tegemea wewe kuwa mtu wa viyoyozi, mtu wa magari, sio kutembea kwa miguu mwisho wote vigimbi. Yani wewe unatakiwa vitu kama hivi, kiyoyozi kiyoyozi nini raha raha. Yani ndio ujue kabisa kwamba hapa umeingia kwa mtu sahihi, mtu maarufu, mtu mwenye kisima chake cha pesa.
Kwa hiyo babangu, kwa kama una pesa kweli na hizo ng'ombe ulizosema unamiliki, sijui ulisema una mang'ombe mengi, sijui nini. Hizo ng'ombe ziko wapi baba?
Hii sasa na wewe. Kwa tegemea mang'ombe kwamba niwe nayo tumu kwenye gari au yanifuate kwa nyuma. Hayo mang'ombe yako sehemu sahihi. Yapo maeneo ya Shinyanga kule, kama ushapajua panaita Shinyanga. Karibu karibu na maeneo ya Simiyu kule. Ndo niko kule nimewahifadhi kule. Kwa ng'ombe huwezi kuwaleta mjini huku. Yaani kule ndo na wahifadhi kule, wanatoa maziwa, maziwa nauza nini na mang'ombe mengine. Yaani ni shoti tu hapa huko na bilionea. Yaani ni basi tu ile hujanijua vizuri. Yaani si una bahati sana. Ulikuwa unijui na bahati nzuri kabisa kwamba umekutana na mimi na utanijua, utajua mengi tu. We tuliza tu, tuliza tuliza tu kimuhemuhe tu hapo. Tuliza komwe eti komwe. Tuliza tu yani pressure, tuliza, tunakupeleka sehemu nzuri, tutajuana vizuri kwa sababu hata jina lako silijui.
Kiru, yani babangu kitaja au mapesa, sijui kitaja au mang'ombe mani. Yani unanivuruga kweli kweli, mpaka najiuliza kwa nini sikukuona mapema eti.
Yaani usijali kabisa. Yaani hapa, yaani umeingia sehemu sahihi, hakuna kitakachoshindikana. Yaani hata kama ukitaka chochote, ukitaka ugali mkubwa, mimi unaweza ukaupata tu kwa sababu hapa pesa inaongea. Yaani ukitaka hata mchi mzima huu ni ugeuze uwe ugali. Yaani usiwaze kabisa, inawezekana. Yaani hapo umefika sehemu sahihi binti. Yaani chochote utakachokitaka hapo utakipata. Kitendo cha wewe kuingiza mguu wako wa bia kwenye hili ndinga la bei kali, yaani ushabadilisha maisha yako kabisa, na lazima yaani wewe utakuwa tofauti na wengine wote. Wote waliokusahau. Nakwambia yani kuwa na mimi. Nakwambia ni umepanda bei, umepanda bei.
Hii Kalunde naye. Yaani kupakiaga masimu anaonaga sijui mkazi. Yaani sasa simu alilonalo ni kama likiberiti, maana hata ukipiga hapo hey. Hey. Aisee, nachokaga gete gete.
Halo mama.
Kalunde mwana wane, ujambo? Hii si jambo, sijui wewe huko. Maana ni muda mrefu hatujaongea. Hii na nyinyi nao mmenisusaga, yani mmekaemo tu kimya huko. He, wewe na baba hata sijui kinaendeleaga nini huko na mafujo yenu. Maana babangu aishakuaga msanii, namuona mtandaoni huko anafanya ma challenge yuko kwenye ma TikTok mawapi na ana trendi. Yaani hata sijui Hii nakwambia baba yako amecharuka.
Inakuwaje kuwaje?
Yaani baba yako kaweuka. Yaani mitandao ya kijamii inamuendesha vibaya. Sasa hivi amekuwa mtu wa kuvaa kijana mavesti yale yapo kama neti, mara avae macheni, mara kila saa muda tu yuko na simu, yani kaweuka anavaa. Jamani unakuta anavaa vibukta vile na miguu yenyewe ile kama miwa ina pingili pingili. Nakwambia ni baba yako nashindwa kumuelewa.
Yaani kunakoendea nitamleta huko. Nakwambia nitamleta huko.
Kumbe baba ndo kawa hivyo. Hii cha chameni. Ni nani kamloga? Au ni nini kimemkuta wachameni? Mbona nashinda kuelewa. Kwa baba ndo kawa hivyo? Mtu wa kuvaa hivyo na macheni. Yani isitoshe na maana hii kunakoendea. Nitamleta huku nakofanyia kazi. Yaani yuko sahihi kabisa mama. Kwa sasa hivi yuko wapi sasa baba? Unadhani najua basi mwenzangu. Anachoropokaga tu muda wote akijisikia tu anawasha kagari kale anachukua tu huyo anafyatuka. Yaani mimi nashangaa tu anakujaga tu njaa ikimuuma anakuja hapa anakula, akishamaliza kula tu anashinda na masimu yake hapo. Anapalangana mara afanya sijui ma challenge aende ajirekodi wewe ajizalilishe. Aione ma like sijui akilike like watu sijui nini. Basi ndo anafurahi. Baada ya hapo tu ndo hivyo kwa baba yako hata sijui sasa hivi yuko wapi. Amefyatuka tu hapa huyo sijui hata kaenda wapi na sijuagi anaendaka wapi. Hii huyu mzee sasa Kutakuwa kuna jambo si bure. Mbona zamani hakuwaka hivi? Ni manini yamempanda kichwani, tuseme ni nini au kalogwa au nini? Ni mabangi au ni manini? Kwa sababu mwenyewe namuona tu mtandaoni huku, mara afanye challenge, mara alapu. Na kizuri zaidi video zinaenda, watu wanazisambaza, watu wanashare. Mzee amepanda, anavuma. Yaani nakwambia anavuma. Sasa najua labda ndo huo uvumi ndo unamtawala kichwani na uzee wake maskini. Ajui kama kashazeeka, na zile mvi zake zile utafikiri mpunga uliokauka. Yaani nakwa hii kwa huyu mzee ina maana kwa anaondokaga tu mara hapo pap. Na sijui sasa hivi sijui atakuwa wapi.
Anko Masharubu, Jomba Masharubu, Anko Masharubu.
Yaani haya makenge. Ipo siku nakwambia kama tepo limoja la mfano, nitaliwekemo sindano, nitaliwekemo. Yaani haiwezekani mimi naenda kule kuyatulizepo ndo kwanza yananivurugepo. Yaani yaanza kuniigilizepo navyoongea mara na yachimbako mkwara, lakini wapi? Hii ila inaonekana yamepinda. Japokuwa na uzoefu wa hii kazi, lakini yale hapana kwa kweli. Yale ni uchefi yenge, yale yameshindikanepo, yameshindikanepo kwa kweli na mimi nimechokepo. Ila ipo siku yao. Yaani nakwambia.
Samahani dokta. Dokta, kuna nini? Mbona kama unaongea peke yako, umekunja uso, umekasirika? Maana toka niko odi ya pembeni nasikia mtu ananong'ona tu analalamika, utafika dhulumiwa sijui hela au kazulumiwa nini. Kwa hiyo inabidi nije nijue kuna nini kinaendelea dokta, au labda kuna changamoto gani labda, kwa sababu nimeona unanung'unika sana.
Hivi wewe Komwe, ni kwamba umekosepo kazi ya kufanya au ni komwe linakuwasha ama ni nini? Kwa sababu hapa zipo kazi nyingi za kufanya. Kuna kwenda kuchomeko sindano, kuna kwenda kusafisha vyumba vyao, kuna kwenda kusafisha vyombo, nguo zao, kuandalia zile unazovaaga, kuna kwenda kuhesabu dawa kule, kuna nini. Sasa mpaka unaleta komwe lako hapa ndio natakipo nijue ni nini kilicho kufunyukua funyukua mpaka ujepo hapa.
Nimetibua nyuki, yani nimewafurumua mwenyewe. Yaani dokta, so kwa ubaya, kazi nilikuwa naifanya ipo. Nilikuwa kule naandaa dawa kwa ajili ya kuwachoma wale wagonjwa wawili wa Arusha. Lakini sasa kwa sababu ni chumba cha karibu hapo, nilikuwa nasikia unanung'unika. Sasa na panapo manung'uniko, kwa sababu wewe ni mfanyakazi mwenzangu, ikabidi nije kama kuna tatizo nijue, kama kuna kusovu tulisovu.
Sasa kama kazi unayo wewe, kinachokufanyeko uache kazi yako uje huku kufuateko mambo ambayo hayakuhusu. Mtu ananungunika, si ananungunika, naongea mwenyewe na nafsi yake. Wewe tu kiherehere na umbea umbea wako huo na yule mwenzako Msukuma na katabia fulani kakuchunguzepo mtu. Yaani kazi zako unaachepo, unakujepo huku, haya, wewe unakuja hapa sasa unataka usikize shida zangu kama nani? Kama nani sasa? Nimekuulizepo swali, sijakwambia uanze kunivimbishia komo nizungushie macho yako kama ntore mbichi. Wewe unataka uniulizepo kama nani? Umekosa mambo yako ya kufanya. Kwa sababu kielimu na kuzidi, kicheo na kuzidi mpaka kimshahara, mpaka kiakili. Sasa unapokuja hapa unataka sijui usovu, usovu nini? Usovu nini cha fyenyeke?